Mombasa baada ya walimu kuripotiwa kuambukizwa kwa virusi vya Korona. Yanajiri hayo wiki moja tu baada ya wanafunzi wa gredi ya nne na wale wa darasa la nane kurejea shuleni kote nchini, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi.
Wakati wanafunzi katika shule za msingi wakifanya majaribio ya mitihani ya KNEC nchini, wengine katika shule za upili kaunti ya Mombasa wamelazimika kurejea nyumbani baada ya shule walimokuwa wakisomea kufungwa kutokana na virusi vya Korona. Shule ya upili ya The Star of the Sea na ile ya Tononoka zimesitisha shughuli zake baada ya walimu 15 kuripotiwa kuambukizwa virusi vya Korona katika shule hizo mbili. Imebainika kuwa walimu wane kutoka shule ya Star of the Sea akiwemo mwalimu mkuu wameambukizwa Korona, huku wengine 11 kutoka Tononoka wakiambukizwa virusi vivyo hivyo. Shule hizo zitasalia kufungwa kwa wiki 2 zaidi hadi wakati ambapo hali ya kawaida itakaporejea. Mapema wiki hii, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliwashinikiza wazazi kuhakikisha usalama wa wana wao wakiwa shuleni dhidi ya maambukizi ya Korona.
The first line of defense has to be the behavior of the parent. You know very well what's going on. So you need to observe the measures that you know can protect your child. That's number one. Number two is related also to what I think Mwangi asked in regards to the face masks. And the Ministry of Education, I'm aware, is working very hard towards ensuring that there is supply of the water and so on.
Kufikia sasa ni wanafunzi wa gredi ya nne na wale wa darasa la nane pekee ambao wamefungua shule, huku serikali ikisema inatathmini hali kabla ya kuruhusu wanafunzi wengine kurejea shuleni. Andrine Kilemi, TV47.